Niko na Abdallah, lakini huko niko na Bakari Faisal. Karibu sana, na hapa tutapata updates zote za kimichezo. Tutakuwa na habari za kitaifa, kimataifa, tutakupa pia na mechi za kutulia nazo kwa weekend hii. Langu jina ni Jacqueline Francis, karibu. Sasa leo tukianza na ligi ya mabingwa Afrika ambayo inamhusisha Simba Sports Club pamoja na Horoya. Na Simba hivi sasa tunapoongea wapo nchini Guinea ambapo wanaenda kukutana na Horoya. Nachotamani kufahamu ni kwamba unaiona wapi Horoya katika mashindano haya ambayo watakuwa na Simba, ukizingatia ukubwa na hali ya Simba na vitu ambavyo Simba wamefanya na kufanikiwa kwa misimu mbalimbali. Je, unaiona wapi Horoya katika mechi hii?
Tunapozungumzia Horoya, yenyewe si timu mbaya kwenye mashindano makubwa kama shirikisho na klabu bingwa. Pia na wenyewe wana uthubutu, wamesha kufika nusu fainali shirikisho, lakini pia wameshaingia kwenye makundi mara kadhaa. Kwa hiyo tunaona ni game ambayo inaenda kukutanisha miamba wawili, tuseme wote wana spirit ya klabu bingwa na wote wana uzoefu na michuano hiyo. Lakini tu kwa Guinea tuseme kama amepigwa pigo hivi, maana mechi ya Jumamosi I think watacheza bila mashabiki kwao, japokuwa CAF ndo amesema hivyo kwa sababu ambazo zikawa bado hawajaweka wazi kwa nini wameamua kufanya hivyo, lakini Guinea watacheza bila mashabiki, na hiyo inaenda kama ni pigo kwao. Lakini kwa Simba sasa wenyewe wameenda kule kupeperusha bendera ya Tanzania, si ndio? Tulikuwa zamani kwa tumezoea kwamba Simba anaipeperusha bendera kwamba Tanzania na Afrika ya Mashariki, lakini sasa hivi Afrika Mashariki tuna Vipers. Kwa hiyo Simba sasa ni wakati wake kwa asimame kama nchi sasa kuitetea nchi, anaenda kule kupambana dhidi ya Horoya. Anatakiwa kocha Robertinho pamoja na kocha msaidizi wanatakiwa kabisa waende wakiwa na spirit kwamba, wakiwa na mawazo kwamba tunaenda kufanya kitu. Jua tushazoea kwamba mimi sioni kwamba kuna ile nakwambia kila mtu ashinde mechi zake tu, kila mtu ashinde kwao. Hapana, hiyo sio dhana nzuri katika soka. Unapokuwepo upo vitani, usiseme kwamba mimi watanipiga kwao, nikirudi nyumbani nitawapiga. Hapana, wewe nenda kule kapambane, ushinde. Sasa naona watu wengi kwa mitandaoni wakizungumza bwana, oh, Simba tukienda kule tunatafuta draw, tukirudi huku tushinde nyingi. Hapana, Simba inaenda kupambana kiume, iende wachezaji walikopo na akili kwamba tunaenda kuleta ushindi nyumbani.
Na tunaona Simba ameenda na wachezaji 24, Saido hayupo.
Na
Na wengi wanauliza kwa nini Saido hayupo na wana wasiwasi labda tuseme kwamba Simba atawezaje bila Saido. Wewe una lipi la kusema?
Simba itaweza bila Saido kwa sababu hata before mara nyuma hapo Simba ilicheza bila Saido na wakafika mbali. Tukumbuke lakini tu Simba na wachezaji ambao wana uzoefu na klabu bingwa na wamecheza kwa muda mmoja yaani wamecheza kwa muda mrefu mashindano hayo. Kuna mtu kama Mzamiru Yassin, ana kiungo kama Clatous Chota Chama, ana beki Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Onyango, ni watu ambao wamekaa kwa muda mrefu takriban miaka miwili. Kwa hiyo wana uzoefu na michuano hiyo, wanajua ukubwa wa michuano hiyo. Lakini kwa issue ya Saido Ntibazonkiza tunasema katika asilimia kadhaa huenda ikawa ina effect Simba kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu chemistry yake na Clatous Chota Chama tayari ikopo imesha kuwa poa. Tunaona Saido ana takwimu nzuri tangia ajiunge na Simba mpaka sasa ana goli, ana hat-trick, ana goli, ana takriban goli 6, ana assist 2. Kwa hiyo amehusika kwenye goli 8 ndani ya mechi 6. Kwa hiyo tunaona ana performance nzuri, lakini huwezi kusema kwamba Simba itashindwa kwa sababu Saido hayupo. Hapana, kwa sababu Simba ni kubwa kuliko Saido.
Labda hicho ndicho nilichokisikia katika banda langu la mpira ambalo huwa nashinda kila siku kwamba Saido ni mchezaji lakini Simba ni taasisi. Labda tuende kwa upande wa Yanga ambao wapo katika kombe la shirikisho. Yanga wametua Tunisia, wameenda wakiwa 25, benchi la ufundi 9, vitu kama hivyo. Katika mizani ya kiuchambuzi, unahisi Yanga ataweza kufanya vizuri dhidi ya US Monastir? Na hii ni moja kati ya timu ambayo kihistoria haiko vizuri sana kimpira katika nchi yao. Wewe unahisi Yanga atatokaje hapa?
Ukizungumzia Yanga na US Monastir, ukiangalia hizi timu zote zina uwezo sawa. Kwenye mashindano haya katika kundi lao kwa Yanga unaangalia kabisa ni timu ya tishio zaidi ni TP Mazembe, ambao hata Yanga wenyewe pia wameanza kuweka nguvu zaidi katika timu ya TP Mazembe, game ambayo itachezwa siku ya Jumapili ijayo. Lakini katika game ambayo inachezwa kesho kutwa hii hapa ya US Monastir pamoja na Yanga, Unaangalia Yanga wamejipanga, na ukiangalia toka msimu uliopita Yanga ni timu ambayo inakuwa inajengeka mdogo mdogo mpaka sasa hivi. Ukiangalia msimu hapa pia wamekuwa na msimu mzuri pia. Ukiangalia ni watu ambao ni timu ambayo inashika nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi ya Tanzania bara, lakini pia hata US Monastir sio timu ya kubeza, kwa sababu hata kwenye msimamo wao pia wanaongoza. Na tunaangalia game 13 wameshinda game 8, lakini wamedraw game moja na nyingine hizo hapo wameweza kufungwa. Kwa hiyo sio timu ambayo ina statistics mbaya, ni timu nzuri, lakini pia nayo imejipanga kuweza kufanya ni kushinda, kwa sababu ukiangalia siku zote unapokuwa upo nyumbani unategemea kushinda. Ina maana kama Yanga wameenda na akili mbili pale, au tuseme akili yao moja imeelekeza katika kudraw ama kushinda.
Okay.
Sawa? Lakini ukiangalia ile game kwao Yanga ni game ngumu kidogo, kwa sababu ukiangalia ile timu pia inahitaji kushinda kwa sababu ni uwanja wake wa nyumbani. Ya, lakini uzuri wake Yanga pia hata US Monastir nafikiri wanaifahamu kabisa, kwa sababu Yanga ameenda pale Tunisia anaweza kumtoa Club Africain mpaka ameenda kuingia katika hii kombe la shirikisho. Ina maana pia Monastir wana historia na Yanga kwamba wanajua kabisa watu hata wakiwa nyumbani, wakiwa ugenini wanaweza kufanya vizuri. Hivyo naamini katika game ambayo itakuwa na changamoto na game nzuri itakuwa ni game ya Yanga, kwa sababu timu zote zimejipanga kuweza kushinda game mchezo huu. Lakini Yanga sidhani kama inakuwa na pressure sana na huu mchezo, kwa sababu wanajua quality ya US Monastir, lakini pia na quality yao. Ukiangalia Yanga sasa hivi wana wachezaji wengi wa kigeni ambao wanafahamu haya mashindano. Mfano Aziz Ki. Aziz Ki ni mtu ambaye amecheza ASEC Mimosas na alifanya vizuri katika kombe la shirikisho msimu uliopita. Lakini pia sasa hivi umeona ameongeza mshambuliaji mwingine Musonda ambaye ameenda kushirikiana na Mayele pale. Ni kitu ambacho mara kwanza kilikuwa kina changamoto, ambapo ilikuwa Mayele akiwa ameumia walikuwa wanamkosa mshambuliaji ambaye ni mbadala wa Mayele.
Okay.
Ya, sasa hivi ameweza kumpata Musonda ambaye ameenda kuweka nguvu zaidi katika safu ya ushambuliaji. Naamini ni game ambayo itakuwa nzuri, lakini pia Yanga wana nafasi kubwa ya kushinda. Mimi naipa nafasi Yanga kwa sababu naamini wachezaji wao wanafahamu klabu hizi hapa za lilio, tuseme kucheza mpira wa kimataifa, na pia US Monastir wana nafasi ya kuweza kushinda kama nilivyosema hapo nyumbani, na wanategemea ushindi.
Kwa unataka kusema ni 50-50.
Yeah.
Lakini hali ya hewa ya Tunisia kidogo inaweza kuathiri Yanga kwa sababu wamekutana na nyuzi joto 10 na wamezoea 30 ya Dar es Salaam. Sasa utofauti wa nyuzi joto 20, Yanga inaweza ikawa affect au wataishi vipi?
Kama timu nafikiri hapa Tanzania kuna Dar es Salaam hapo wamezoea huku joto, lakini pia kuna mikoa ambayo ina baridi pia. Ukiangalia Yanga sio tu wachezea Dar, lakini kuna muda mwingine huwa wanaenda kucheza mikoani, na ukiangalia hali ya hewa ya mikoani na pia Dar inakuwa ni tofauti.
Yeah.
Na maana hali ya baridi wameizoea pia, wanajua kabisa, na ndio maana wameenda mapema ili kujipanga na kukabiliana na hali ya hewa pia kuizoea kabla ya kuanza kwa mchezo.
Haya, asante. Hiyo ilikuwa ni upande wa kitaifa na sasa tunaenda upande wa kimataifa ambapo hapa tunakutana na Man City pamoja na tatizo ambalo sasa hivi linawakumba ambalo linaweza ikawaletea matatizo mengi sana. Tatizo la Man City na mtanange wao ni kuhusu udanganyifu wa mapato ambao wanayapata kila siku. Natamani kufahamu kati ya adhabu ambazo Man City anaweza kuzipata na athari zake katika ligi kuu ambayo wanaendelea nayo. Ehe.
Na kwanza kabisa unaambiwa siku za kufanyani vitu waga inateleza na za mwizi ni 40 always. Man City amekutwa na hatia ya udanganyifu wa mapato yake na nani wanasema ESPL, kwamba Man City kipato ambacho anakipata na matumizi anayotumia ni vitu viwili tofauti na anavyoonyesha ESPL, kwamba Man City sasa hata adhabu ambazo anatakiwa kukutana nazo, ya kwanza ni kuporwa pointi 15, ambapo sasa hapo atampa nguvu Arsenal kutafuta ubingwa kwa hali na mali, kwa sababu atakuwa amepunguza ile pressure kwenye ile top 6 sasa ya kwa namba 1 mpaka namba 3, kwa sababu Man U yupo nyuma ya Arsenal takriban pointi 8. Hivyo tunaona basi Man City athari moja wapo kwanza itaenda kutoa ile ushindani ule wa ile top 4 ile pale vile tena kutoka kama itapunguza, sababu nafasi ya kwanza atakupo takriban pointi, kwa sababu ya takriban pointi 8 ndo anafuata Manchester United. Hivyo basi na makosa ambayo atakayokuta yani ikithibitika, maana uchunguzi bado unaendelea, ikithibitika kwamba Man City amekutwa na hatia hiyo, sasa adhabu itakayotolewa, cha kwanza Hataruhusiwa kukata rufaa sehemu yoyote. Kwamba ni yani ikishatolewa kwamba bana amekutwa na hatia hii na hii, ni kwamba Man City moja kwa moja itatumikia adhabu na sio vinginevyo. Kwamba kama ataambiwa ashuke daraja atashuka, akiporwa hizo pointi ataporwa, hamna sehemu yoyote ya kwenda kukata rufaa. Na watu wakopo wanajua kwamba makosa kwamba walianza tangia mwanzo wakajua na time frame kwamba kuna muda makosa haya kwa mfano ukipita labda miaka 5 yataisha, wataacha, yani labda ESPL watasahau, lakini no, wale ESPL hata ukutwe na makosa ya miaka 50 wakagundua kwamba miaka 50 nyuma ulifanya makosa haya, utaadhibiwa sasa hivi. Kwa hiyo na pia inasemekana kwamba Pep Guardiola ikithibitika kwamba Man City kweli ni amekutwa hiyo hatia, moja kwa moja ataachana na Manchester City.
Hapo hapo natamani kufahamu, je, Pep Guardiola akishaachana na Man City, unahisi hata Man City baadaye adhabu zikaisha na kila kitu, Man City atakuwa katika hali gani?
Kwanza ukiangalia Man City hata kwa sasa hivi katika hali ya wachezaji pia kisaikolojia bado yuko sawa, kwa sababu kila mtu ana pressure kujua nini ambacho kitajiri kuhusiana na hili swala. Na hata ukiangalia kuwa mchezo uliopita na Tottenham wameweza kupoteza ule mchezo kutokana pia na ile pressure kuwa mpaka sasa hivi bado hatujui tutakuwa wapi. Sawa? Na maana ukizungumzia kuwa kwa Pep Guardiola akiwa ameondoka pale watakuwa wapi Man City? Mimi sidhani kama Man City itakuja tena kuwa kama hii hapa ambayo iko sasa hivi. Itachukua muda mrefu kurudi kuwa kama hii ambayo tunaifahamu kwa sasa hivi.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia kama atashuka daraja akaja akapanda tena, bado tena hatakuwa kufanya sio competition tena kuja kina Arsenal, Manchester United, itakuwa bado ni vigumu, inabidi ajitafute ili mradi aweze tena ku maintain kiwango chake, kwa sababu ukiangalia akishuka sidhani kama kuna wachezaji watabaki pale. Kuna akina Erling Haaland pale wapo, sidhani kama atakubali aende akacheze
Okay.
Championship.
Championship aache ligi kuu, atakuwa kama pia amejiondolea status yake itakuwa imepungua kidogo. Alafu pia kuna mashindano ambayo anahitaji sana kucheza, yani Haaland. Ina maana kwa kuwa amemshusha atayakosa, hivyo lazima ataondoka pale, ataenda katika timu nyingine, na Man City bado itakuwa imefanya imedidimia.
Okay.
Kwa ukiangalia akishuka pale Man City ama akiondoka Pep Guardiola, timu itayumba kwa muda.
Hayo ndio yalikuwa mambo ya kimataifa, lakini nikupe mechi za weekend hii ambazo unaweza ukatulia nazo ukaenjoy. Kuna West Ham na Chelsea. Una lipi la kusema juu ya Chelsea na West Ham katika mtanange huu?
Hiyo tunasema ni another derby on hand of Chelsea.
Okay.
Chelsea ametoka kucheza, ametoka kudraw mechi ya nyuma dhidi ya Fulham ambayo tunasema ni Southern Western Derby. Sasa amekutana tena derby nyingine, na maana hii bado itamletea ugumu kwake. Unaona mechi nyingi za derby, mechi nyingi za Chelsea dhidi ya West Ham waga anapata matokeo kwa mbinde sana. Hata ukiangalia mwaka jana kuna mechi ya msimu mzunguko wa pili alipata matokeo dakika ya 89. Kwa hiyo ni watu ambao yani ni mechi ambayo naiona kwamba waga haiangalii kwamba wewe umesajili au umefanyaje. Chelsea anaweza akawa mbovu kama hivi sasa hivi, lakini ukashangaa game ya kesho akashinda, sababu ni derby, ni London derby. Kwa hiyo Chelsea sasa ameingia na wachezaji ambao aseme na wachezaji ambao ni sajili mpya. Kuna mtu kama Enzo Fernandez, kuna mtu kama Badiashile, lakini pia ana mtu kama Mykhailo Mudryk. Ni watu ambao inasemekana, yani sio inasemekana, inaonekana kabisa wazi na wana uwezo wa hali ya juu. Lakini ukiangalia anapokutana mechi za dabi kama mechi ya Fulham, watu wengi walidhani kwamba ni mechi ambayo Enzo Fernandez, Mykhailo Mudryk na Joao Felix wataonyesha uwezo wao, lakini ile ni dabi. Dabi waga inaga mwenyewe always. Kwa sababu na muda kwa inafika Juventus akutana na Torino, hata awe mzuri vipi anakaa. Kwa hiyo tunaona hii dabi nyingine tena kwa Chelsea. Asipoangalia anaweza akapoteza au anaweza akadraw. Yaani anazidi kudidimia chini tu. Hivyo ni mtazamo, tusubiri tu muda utatoa majibu. Maana unajua kuichambua dabi inahitaji
Hahitaji mambo mengi, lakini pia kuna Arsenal na Brentford watakutana pia. Kadi yako ya ushindi unampa nani?
Kwanza kuzungumzia Arsenal naona kumbukumbu nzuri kidogo. Ukiangalia game ambayo imepita na Everton wametoka kupoteza kitu ambacho kimeweza kuwarudisha nyuma. Ukiangalia ni watu ambao wanakimbilia ubingwa mpaka sasa hivi, sawa. Na ukipoteza game kama hiyo hapo, naangalia mpinzani wako chini ukoje. Lakini uzuri wake Man City naye pia aliweza kupoteza, bado akawapa nguvu, pia imewapa nguvu kwa sababu ni kusonga mbele. Kwa hiyo game ya leo na Brentford inaangalia Arsenal kuwa wanaenda kabisa Wakiangalia mbele kwa sisi tunahitaji ushindi na sio kitu kingine. Ina maana game ya leo itakuwa ni game ngumu sana kwa Arsenal, lakini ukiangalia Brentford bado wana nafasi nzuri pia nao. Ukiangalia hapo kwenye msimamo hapo nafasi ya 6 kitu kama hicho nafikiri. Ya, kwa hiyo ukiangalia Brentford ni timu nzuri mpaka hapo ukiangalia nafasi ya 6 hapo ukimuona Chelsea huko chini huko na timu kubwa, unaona kabisa Brentford ni timu nzuri ambayo sasa hivi kidogo inaweza kufanya vizuri na compete na timu kubwa kama Arsenal. Kwa hiyo Arsenal sio timu nyepesi sana kuweza kwenda kucheza nayo Brentford, hivyo kwangu mimi naona ni game ambayo itakuwa ni ngumu zaidi ya derby ambayo ya Chelsea wanaenda kucheza.
Okay.
Yeah.
Basi hiyo ilikuwa ni kati ya mechi ambazo tumekuandalia kwa ajili ya weekend hii. Hizi mechi zitachezwa Jumapili. Wewe tulia tu katika kideo chako katika mabanda ya mpira utaenjoy. Football is an art. Tuende katika mapumziko mafupi, tukirejea tutarudi katika habari za mitandaoni kutoka kwa Living Shire.
Shirikisho la soka duniani FIFA limetoa orodha ya magolikipa watatu ambao wanaenda kuwania tuzo ya golikipa bora wa shirikisho hilo maarufu kama Golden Gloves, ambayo namba 1 ni Thibaut Courtois, golikipa wa timu ya taifa ya Ubelgiji na Real Madrid, lakini kuna Yassine Bounou kutokea Morocco pamoja na Sevilla, na namba 3 ni Emiliano Martinez kutokea timu ya taifa ya Argentina pamoja na Aston Villa ya England. Lakini unaambua Rashford Marcus amevunja historia ambayo iliwekwa na Wayne Rooney mwaka 2012 ya kuwa mchezaji wa kwanza kufunga magoli 6 mfululizo ndani ya Old Trafford kwenye mechi 6 mfululizo. Lakini unaambua Vinicius Junior amefunga magoli 50 baada ya siku ya jana kufunga goli lake moja kwenye ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Al Ahly kwenye mchezo wa klabu bingwa ya dunia kwa upande wa vilabu, na ikumbukwe ana miaka 22, na hivyo Real Madrid wataenda kucheza na Al Hilal ya Saudi Arabia. Lakini unaambiwa mchezaji wa zamani wa Chelsea na Newcastle Christian Atsu bado hajapatikana baada ya kufukiwa na kifusi mwanzoni mwa wiki hii huko nchini Uturuki. Na hayo ndiyo yaliyojiri kwenye mitandao.
Naam, asante Living Shire kwa habari hizo za mitandaoni. Na kutoka hapa Sports Corner sisi tunakuwa hatuna la ziada tena. Zaidi tukushukuru kwa kuendelea kuwa na sisi kupata updates zote za kimichezo kutokea mwanzo mpaka mwisho. Nikusihi usisahau kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter @UoI Television. Tunaendelea kulonga na wewe kidigitali. Na Sports Corner ndipo mahali pazuri zaidi kwa wewe kupata habari zote za kimichezo. Endelea kuwa na sisi na nikushukuru kwa kuwa na mimi na wenzangu hapa. Nilikuwa na Abdalla Musa pamoja na Bakari Faisal. Langu jina ni Jacqueline Francis. Asante na karibu tena.